Kwa nini nasema nafasi ya viongozi? Kwa sababu natambua mchango wa uongozi katika jamii. Kiongozi ana kauli kubwa, na mradi uwe kiongozi tu wa ngazi yoyote ile, lakini unakuwa na kauli kubwa. Kama wewe ni rais, utakuwa na wafuasi tu wanakusikiliza. Kama wewe ni shekhe au imamu katika msikiti, utakuwa na wafuasi wanakusikiliza. Kama wewe uko katika ngazi ya chini kama kiongozi, tuseme sheha, utakuwa na watu wengi wanakusikiliza. Kwa hivyo niwaombe viongozi, tujali sana kauli zinazotoka katika midomo yetu. Kauli yako moja inaweza ikatuharibia mambo mengi. Napenda kurudia hii ninayosema kwamba kama viongozi tuna wajibu wa kusema mema, tuna wajibu wa kuhimiza mema. Ndugu zangu, kama mashehe wote katika nchi yetu watasimama wazungumze mambo ambayo yanalinda jamii, na kuna jambo gani kubwa zaidi ya amani katika nchi yetu? Tuzungumzie amani, tusiwe sisi ndio sababu ya kuvuruga amani. Wewe uwe kiongozi wa dini, kiongozi wa siasa, katika ngazi yoyote ile, kauli yako ina nguvu kubwa. Ombi langu ni kwamba viongozi sote kwa umoja wetu tuhubiri amani katika nchi. Sote kwa umoja wetu tuhubiri mshikamano, tuhubiri umoja, tusihubiri chuki na utengano katika nchi. Sasa hivi kuna mmong'onyoko mkubwa wa maadili kwenye jamii yetu. Vijana, watoto wetu wanajihusisha sana na mambo ambayo si mazuri: uvutaji wa bangi, utumiaji wa dawa za kulevya, wizi, udhalilishaji, ubadhirifu wa mali ya umma, alimradi kila aina ya makosa yako ndani ya jamii. Na hii kama tulivyoelezwa hapa, sababu yake kubwa ni ukosefu wa maadili. Sababu yake kubwa ni ukosefu wa malezi mema ya kidini tokea watoto wako wadogo. Kwa hivyo sote tuna wajibu, kila mtu akajitizame kwa nafsi yake, na uongozi unaanza katika familia. Kwa hivyo kila mtu akaangalie, aweze kuchukua kama fundisho haya yaliyosemwa leo, tukayafanyie kazi katika ngazi ya familia. Sasa hivi watoto wetu hawalelewi majumbani tu, wanalelewa na vyombo vya habari. Kuna vitu vinaitwa mitandao ya kijamii, vinaharibu sana watoto. Ukiingia katika maudhui ya mitandao ya kijamii, maudhui ni mambo machafu. Watoto wetu kutwa wako kwenye simu zao wanatizama vitu hivyo. Tuna wajibu wa kuwasimamia, tuna wajibu wa kuwafunza dini yao, tuna wajibu wa kuwakemea pale wanapofanya maovu ili warudi katika mstari. Vinginevyo jamii nzima itaathirika.
Ingia saa 4 za usiku mtoto kashalala, unatoka saa 10 za alfajiri mtoto yeye hata hajaamka, maskini. Hapo atajua malezi ya baba, halafu baadaye unaja kulalamika mwanangu hivi mvuta bangi. Kwa hiyo lazima turejeshe ile asili yetu ya kulea watoto wetu. Ipi asili? Mtume anaendelea kusema wa ahsinu adabahum, tena fanyeni uzuri kuwafunza adabu hao watoto. Hayo ndio maadili. Sasa wewe unaondoka alfajiri mapema, mtoto atafunza nani? Ni mama. Mama hawezi, hasa anapokuwa mtoto wa kiume na akizidi kukua na kukua, hao wa kike basi mtihani. Kwa hiyo tukishindwa kuenda hapa katika njia hii, tutalalamika kila siku, maadili yanaporomoka, maadili yanaporomoka. Lakini lazima turudi kwa maneno ya kipenzi chetu ambaye ni mtume wetu sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo akasema tena Mtume, wa ahsinu adabahu, tena fanyeni uzuri kuwafunza adabu hao watoto. Haya ndiyo maadili mema ya kulea watoto wetu.
Lakini njia nyingine ya malezi ambayo tunaelekezwa katika Qur'ani, baba apate nafasi au mzazi au mlezi apate nafasi ya kumwita mwanawe, mwanangu we, hili usilifanye, mwanangu we, kuwa na tahadhari na hili. Njia nyingine ya malezi katika Suratu Luqmani tunamuona wa idh qala Luqmanu libnihi, nakumbuka Sayyidina Luqmani aliposema kumwambia mwanawe, ya bunayya, e mwanangu we, la tushiriki billah, mwanangu usifanye ushirikina. Mpe nasaha mtoto wako. Mtoto mfundishe namna ya tauhidi ya kumjua Mola wako, awe na imani.
Kiasi ambacho ukimwambia la Mungu rahisi kufanya. Mfano tunao ndani ya Qurani ya Nabii Ibrahim. Nabii Ibrahim alipomwambia mwanawe Ismaili, inni ara fil manami anni adhbahuka, mimi nakuona katika usingizi mwanangu, mimi nakuchinja. Fandhur madha tara, mwanangu unaonaje?